Timu ndo zinatoka kule ndani, ikiwa ni moja kati ya michezo ambayo timu zote mbili zinakutana zikiwa katika nafasi tofauti katika msimamo, na kila timu ikiwa inahitaji pointi tatu kuwepo, na ni majirani hawa, mikoa miwili hii majirani wakiwa katika nafasi nzuri kabisa, ambapo kikosi cha Mashujaa Lameck Kanyonga kama kawaida akisaidiwa Saidi Juma Makapu, waamuzi ni Arnold Bugado, Mohamed Ibrahim na Shomari Lawi. Hicho ndio kikosi cha timu ya Tabora United kama ambavyo nimekufahamisha. Noble John kutoka kwa wasaidizi wake. Karibu kabumbu imekushaanza. Wenyeji Mashujaa dhidi ya Tabora United wana mapigo na mwendo mwingine. Haya, Adamu cheza, goalkeeper Noble John aliingia kwenye timing nzuri ya Adamu, tengeneza tena nafasi nzuri kwa vijana wa Mashujaa. Anaijaza tena mimina kule, bado control mpira kule, hatari inawekwa tena huku, unaondoshwa mpira ule. Kindamba anaijaza tena, lakini ukuta ule wa Tabora United. Adamu Noble John, dakika 90 hutomuona akikaa kwenye bench. Inawekwa tena nafasi, refari anasema twende. Mashujaa 0 Tabora United 0. Inawekwa katika nafasi ile Mashujaa, bao maridadi kabisa. Walinzi wa timu ya Tabora United walijikuta wakiweka mtego wa kuotea na wanaamsha ile hamasa ya mashabiki wa Mashujaa, ambapo kwa kawaida wakiwa Lake Tanganyika wanakuwa na wazimu wa mpira. Ilitengenezwa nafasi nzuri, Jeremanus Josephat, inaonekana tabu bado iko pale pale, inawekwa tena mashine nyingine kwenda nje, goal kick. Nafasi nyingine kwa Tabora United sasa. Najim Musa anacheza ule mpira, Lameck Kanyonga tena, Najim anatibua ile plani. Mpira ni mapumziko. Dada Simba karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili. Wenyeji Mashujaa 1 Tabora United hawajapata kitu. LTA anaiweka kama walivyo. Mbombo tena anaiomba, anaiweka nafasi kule, Mbombo anacheza goalkeeper Lameck Kanyonga, inafika katika umiliki wake, nairejeshe lakini apotea. Haya, anaweka tena nafasi kwa upande wa Tabora United, inapigwa maridadi kabisa, 1-1, 1-1, wanasawazisha Tabora United, wanasawazisha nafasi nzuri ambayo wameipata na wameitumia mbinu mbadala. Eric aliangalia upande aliozidi mlinda mlango Lameck Kanyonga, akaipeleka ile mashine na kwenda katika nyavu 1-1. Pelekwa mpira mrefu, najibiwa, lakini wachezaji wawili wako chini, megongana katika harakati za kuwania mpira. Analalamika kwamba amechezewa madhambi. Kindamba narusha mpira maridadi kabisa na kwenda katika nyavu, na chezo ule mpira unaondoshwa huko na LTA. Pasi sasa Tabora United inawekwa katika nafasi vizuri, cheza maridadi kabisa, tengeneza tena shambulizi lingine, unapigwa mpira wa mbali. Tabora United wameshaona kule langoni kuna koti. Jackson Mbombo, foul. Ali Ramadhani ni dhahiri shahiri anachukuliwa hatua za kinidhamu. John Ben apita sasa. John Beni, nafasi kwa Tabora, cheza ile ngoma.
Taratibu ni ule ule, mwamuzi anasema hii haikubaliki, anamwambia wewe Saidi Juma Makapu, hii ni kadi ya njano, ninayekuonyesha ni wewe. Inawekwa tena nafasi ile, anapoteza nafasi ile, goal kick. Kabla hajatoa idhini ya kuendelea na mchezo, mwamuzi Ahmada Simba, kadi ya njano anaonyeshwa kocha. Wanaruka wote wanaokosa. Mpira umekwisha dakika 90 za mchezo wa NBC Premier League, mchezo kati ya wenyeji Mashujaa FC wana mapigo na mwendo. Wote hawaamini matokeo ya mchezo huu, baadhi ya wachezaji wakiwa wamelala chini. Hoi bin Taaban. Dakika 90 za mchezo huu zinakamilika.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.